Sasa baada ya Eve kuoga, aliletewa chakula, ile pilau ambayo ilikuwa inapikwa pale. Akafurahi kweli, na mara ya mwisho alisema alikuwa anataka pilau yenye mayai na nyama ya kuku. Alipopokea tu chakula hakukielewa. Akamwambia hii ni nini? Nafikiri nilikuambia kwamba nataka pilau na kuku. Alimwambia endelea kula, kuku yuko chini. Eve alianza kukagua kile chakula kutafuta huyo kuku. Baada ya kukosa, alimwambia unafikiri huu ni utani? Tony alimwambia hiyo saladi unayotaka pamoja na huyo kuku ndio vinavyokutania. Yaani hamna mayai, hamna nyama, hamna samaki. Hiki ni nini? Lakini Tony aliendelea zake kula taratibu na asimjibu chochote. Kaenda kulala, Eve amelala kitanda kizima. Akamwambia asogee ili na yeye alale. Eve akasema aachwe. Tony alimwambia kuwa alikuwa anataka kulala. Yaani ulale wapi? Chukua mkeka lala hapo chini. Tony alimwambia hatoweza kulala chini katika nyumba yake kabisa. Kama anataka kulala mwenyewe achukue mkeka alale chini. Baada ya kuona kuwa Tony alikuwa yupo serious, anamwambia asogee alale, alibidi tu asogee. Alichukua na mto ule wa Tony akauweka katikati yao. Walipoamka asubuhi, Tony alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kwenda katika ile biashara yake. Eve aliuliza vipi kuhusu breakfast. Tony alimtazama akashindwa kumpatia jibu. Ndo akamwambia sio breakfast, ni break slow, na kuondoka zake. Baadaye anaenda kuonana na rafiki yake Halima na anamwambia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Anamwambia haelewi ni kwa nini Tony alimuonea huruma, lakini pia alimsisitizia kuwa alikuwa hawezi kuishi katika yale mazingira kwa sababu choo kilikuwa kichafu sana, bafu hamna, ukioga watu wanakuchungulia. Rafiki yake alimshauri kwamba aendelee kumwangalia Tony anataka nini na ni kwa nini amemsaidia, lakini alisema kila ninapotafakari kuoga katika lile bafu hakuna namna nyingine yoyote narudi. Lakini Halima alimwambia arudi akaangalie, kama anataka kujua kama Tony alikuwa anampenda arudi aendelee na yale maisha. Anarudi geto kwa Msela na kumkuta Tony tayari alisharudi, na Tony alimuuliza alikuwa ametoka wapi. Ndo akasema alitoka kwa marafiki zake kuomba msaada ili apate sehemu ya kukaa. Tony alimuuliza na kwamba alienda kuomba sehemu ya kukaa, je alipata? Lakini Eva alisema hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anataka kumsaidia. Tony hakutaka mambo mengi, alikuwa anataka ile pete yake aliyotumia pesa zake zote kuinunulia. Leo alikuwa anaitaka. Eva anamwambia hajui ilipo na kwamba ilikuwa imepotea tangia alipoachana na yeye. Utakuwa unatania, umetupa nini? Tony alichanganyikiwa sana. Unajua ni shilingi ngapi nimenunua? Akamwambia hapana, utakuwa unatania wewe. Hiyo pete hiyo nimeinunua kwa pesa zangu zote ambazo nilikuwa nazo. Eva akamwambia sikukwambia mimi ununue na pesa zako zote ulizonazo. Hapo ndipo alipomchanganya Tony. Akamwambia nilifikiri kuwa ulikuwa tajiri. Tony alimwambia akaitafute popote pale alipoitupa, amletee pete yake. Hivi yuko zake bizi anasema ana njaa. Yaani mimi naongelea mambo ya muhimu hapa, wewe unasema una njaa. Sitaniani na wewe Eve. Na akamwambia kama ana njaa aende akajitengenezee chakula. Eve sasa, yaani mimi nikajipikie chakula mimi kivipi? Unamaanisha nini kusema ukajipikie mwenyewe? Eve alimwambia mimi sipikagi, nina chef katika nyumba yangu. Tony alimwambia mimi sijui ni nani ambaye unajaribu kumuonyesha kuwa una pesa, na sijui kwa nini bado unaendelea kujifanya. Akamwambia kuwa tayari anajua hana pesa, na kwa nini usiseme kuwa sipikagi katika nyumba ya rafiki yangu? Kwa hiyo unataka mimi nitoke hapa nikakupikie? Eva aliamka kwenda kupika huku akisema sipikagi, lakini ilimbidi yeye aende akapike, hana namna. Kufika nje sasa ashazoea majiko ya gesi yale ambayo ukiwasha tu kidogo yanajiwasha yenyewe. Sasa amefungulia gesi anashangaa inatoka tu, hakuna moto unaotoka. Akasema hiki ni nini tena? Na kwamba akimwambia Tony hajui kuwasha atamshtukia, inabidi ajifunze kila kitu. Alimuita Tony, nawasha jiko aliwaki. Alimwambia kuwa nahisi gesi imeisha kwa sababu anawasha na haiwaki. Nimejaribu kuwasha muda mrefu lakini haiwaki. Nahisi gesi iliyobaki ndio inaishia hivyo. Akamwambia inatakiwa iwaki nikiwasha lakini haiwaki. Tony alimshangaa sana na kumwambia ulijaribu kutumia lighter na haijawaka. Akamwambia tayari mimi najua wewe ni maskini, sasa usinichanganye, usinichanganye kabisa. Badala utumie lighter unajifanya sijui tajiri wa wapi. Ukiwasha gesi inawaka yenyewe. Unatumia kiberiti kuwashia, sio unajifanya pawe tajiri.
Alikaa kwa makini kumtazama Tony alivyokuwa anawasha na moto uliwaka. Akajisemea moyoni kuwa alikuwa anatakiwa kujifunza. Mimi nimeshazoea bana, ile ambayo ukiwasha tu inawaka yenyewe. Tony alimtazama asimpatie jibu, na baadaye alikuwa amepumzika zake pale, Tony akimwambia kuwa waende wakachote maji. Tuende wapi? Tony alimjibu na kumwambia, nimekuambia tukachote maji, bado unaniuliza tena tuende wapi? Ni kwamba sielewi, unatarajia mimi nibebe hilo dumu nikachote maji? Tony alimwambia hakuna shida, kwa kuwa hutaki kwenda kuchota maji, haya maji yangu mimi hutotumia. Eva alilazimika kwenda kuchota maji. Wakati wanarudi, Eva alimwambia kwamba yeye alikuwa ni mwanaume mwenye ushetani sana kwa sababu alikuwa anaweza kubeba madumu yote mawili. Lakini Steve alisema kuwa alikuwa anamfundisha maisha. Itaendelea sasa hivi. Bye bye for now.